Ibada ya leo Bwana, tawala, tawala, tawala ibada ya leo Bwana, tawala wewe Bwana. Tumeanza maombi na Mungu wetu ni mwema, ametuwezesha kufika mahali tumefika, ni mkono wake umegharimika, na ningependa tuendelee na maombi kwa sababu ni vizuri kuomba, kuendelea kwa maombi na tutapata kuona mambo. Ningependa kwa wakati huu tuanze ibada kidogo tu, tuanze ibada kwa njia ya kushikana mikono na ili tukapate kuanza ibada ya prayer point, na Mungu wetu atatubariki. Tuamke, tushikane mikono na ili tukapate kusonga mbele kwa kipindi ambacho kimebaki, na ninajua Bwana wa majeshi atatubariki. Mwanzo ni kushikana mikono na ibuni kuja, tukuje hapa mbele tu, kwa sababu ni vizuri tushikanie mikono tukiwa hapa mbele, na Mungu wetu atatubariki, atatubariki. Glory be to God. Glory, glory be to God. Glory be to God. Karibu hapa Bishop, tunataka tuanze kwa maombi na Mungu wetu atapata kutubariki. Ningependa Reverend utuongoze katika maombi ya unity ili tusonge mbele.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kusema ni asanti. Asanti maana wiki nzima tangu tulikuwa pamoja pale Dandora, na sasa Mungu umetuleta tena katika madhabahu haya. Tunakushukuru maana umekuwa pamoja na kila mmoja wetu, hakuna ubaya wote umetupata Jehova, umetulinda Jehova, umetutenda mema. Asanti pia kwa sababu umetufikisha mahali hapa katika kanisa hili Jehova. Tunasema ni asanti na hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa wale tumefika, asante kwa wale wako njiani, asante kwa wale wanakuja na magari na matatu na miguu Jehova, hata na bodaboda. Twaomba ukawalinda barabarani katika jina la Yesu. Twaomba Jehova, tutakapokusanyika pamoja hivi, uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Kama kuna jambo lolote linaweza zuia ututembelee, kama kuna jambo lolote linaweza zuia uwepo wako uwe pamoja nasi, twaomba utusamehe dhambi zetu na makosa yetu katika jina la Yesu. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe katika jina la Yesu. Twahoya ũtũtherie Jehova, twahoya ũtũtherie Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Mwathani, nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke Mwathani. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũritũhĩirwo ngoro Mwathani, honia maroho maitũ nĩgetha tũhote kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaiga service ya ũmũthĩ moko-inĩ maku. Kwa yeyote yule atatenda jambo katika hii madhabahu, twaomba ukamtumia kadiri ya mapenzi yako katika jina la Yesu. Watakaongoza katika hali ya maombi, Mungu twaomba uwaongoze vyema, wawe baraka kwetu siku ya leo. Watakaongoza na praise and worship, Jehova, uwatumie kwa kadiri ya mapenzi yako, na hata neno lako Jehova liwe ni neno la wakati. Mungu tubariki, Mungu tubariki, na utakapokuwa unatenda hayo yote, nao hii madhabahu iweze kubarikiwa, iweze kuinuliwa. Mungu wa Israeli, tusiache mahali hapa vile tumeingia, bali Mungu aweze kuwatetea na kutenda jambo mpya, na hata tutakapoenda kwetu, watu atakuwa anasema ya kwamba wakati Kingdom ilitembea, mabadiliko imeanza kuonekana katika jina la Yesu. Asante kwa kungojea, asante, tubariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Welcome in the presence of God in the name of Jesus.
In Jesus name, glory, glory be to God. Tunaendelea vizuri tukisalimiana kwa sababu ibada imeanza na maombi imeanza. Kile kiliyoko ni kusonga mbele. Kama watu wanasalimiana tu ni kusonga mbele, kwa sababu ni ibada Ya furaha. Na lazima watu wakianza maombi, wakianza ibada kama ya leo, kuwe na kitu kinaitwa furaha. Furaha, furaha, furaha inafaa, inafaa zaidi, inafaa zaidi, furaha inafaa zaidi. Kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu tumeanza prayer na wakati huu na dakika hii, ningependa tu kulisoma neno moja tu ambalo liko hapa, ama nisome vitabu viwili ili hao wengine wakapate kuingia na kuendelea kulingana na vile watakavyoongozwa na Roho wake Bwana. Na ningependa tuangalie kwenye kitabu ya the first Petro, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3 mstari wa 4, Petro wa kwanza 3 mstari wa 4. Na ninafurahia kwa sababu kile ambacho tunaenda kuomba, tunaenda kuomba kuhusu ama kichwa ya maombi ambayo ni ya dakika kama 10. Tutaomba kwa sababu ya utukufu wa Mungu, the glory of God. Na ningependa tusomewe First Peter mstari wake wa 4. Maandiko iwa inaniambia kwa sababu ya hiyo mstari, wacha kwanza tusomewe hiyo mstari. First Peter 3:4. First Peter 3:4.
Biblia inasema hivi, badala yake, oh, that is First Peter 3:4, eh?
First Peter 3:4.
Inaonekana ni continuation ya verse 3. Nianze verse 3. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu.
First, nasoma First Peter, First Peter 3:4.
First, oh, sorry, 4. 4 verse First Peter 3:4, yeah, hiyo ndio ninasoma.
Ndio unasoma.
Na niko hiyo 4 inasema hivi. No handũ ha, okay, hebu nisome.
First Peter 3:4.
Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa mioyoni, yaani uzuri usioharibika wa roho ya upole na utulivu, ambayo ni ya thamani sana machoni pa Mungu.
Aha, sawa tu. That is true. Jina lake Bwana libarikiwe. Hiyo ndio ile basi ambayo ninataka, ama neno ambalo ninataka tuombe kwa dakika 10, kwa sababu ninataka tuombe kwa sababu ya the glory of God. We need the glory of God. Na utukufu wa Mungu unapokuwa kwako na kwangu, haifai hata ushinde ukijitambulisha wewe ni apostle, wewe ni pastor, lakini glory iliyo ndani yako itafanya watu hata wakiwa mahali wamekaa wakuelewe. Na ninataka tuombe the glory. Maandiko inasema ya kwamba sio kwa kujipamba kwetu na nje, bali kama vile tunavyojipamba na nje, hata ndani tuwe hivyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kitu kinahitajika ndani ya maisha yetu na ndani ya mioyo yetu, na ndivyo maandiko inasema kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kushinda la kwanza, kwa sababu wakati mwingi tunapokuwa tunaambia Bwana tujaze na utukufu wako, yeye Bwana anakuwa tayari kutupamba na glory yake. Kuna siku moja ambayo niliangalia shamba nilikuwa nimepanda kule nyumbani, na hiyo shamba nilikuwa nimepanda viazi na ilikuwa karibu na barabara, lakini ile shamba nilipalilia vizuri na nikaweka mbolea, nikaweka kila kitu na kikapata kuwa sawa. Lakini Linda. Watu walikuwa wanavutwa na kile kitu kilikuwa ndani ya zile viazi, wanasema hii viazi zina kitu kiko na sio cha kawaida, kwa sababu vile viazi vilikuwa vimeparariwa na ilikuwa sawa. Kile kitu ninaomba asubuhi ya leo ni tuombe the glory of God iandamane pamoja nasi. Kama kuna kitu ambacho ninataka ni utukufu. Sifai kuambia watu na sifai kusema kitu, lakini the glory of God inapoonekana mpaka wakubwa
Amen.
wanakutambua.
Thank you, Father God. Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Father, because you
Sio tu wakubwa, mpaka chati inakuheshimu.
Yes.
Wale walio chini yako wanakuheshimu na wanasema pasta wetu hakuwa wa kawaida, kwa sababu kuna glory ambayo inaonekana ndani yako, inaonekana ndani yangu. Sitabidi ning'ang'ane wala kuita watu, wataona kile ambacho kinang'aa kwangu, watanifuata bila kung'ang'ana. I thank God kwa sababu ya glory. Na hapo kwenye kitabu ya First Peter 3 verse 4 inasema tujipambe ndani kuliko vile tumejipamba na nje. Wow, when the glory of God. Hata wakati Suleiman alipokuwa anaomba ndani ya madhabahu, ndani ya hekalu, kuna glory ilishuka na watu wakashindwa hata na kuingia papatakatifu patakatifu, kwa sababu the glory of God. When the glory of God comes, things change. Glory be to God. Mambo yanabadilika wakati utukufu wa Mungu unaposhuka, watu wana yaani, wakati the glory of God. Kitabu yangu ya mwisho nitaomba tu dakika 10 nikae chini. Waibrania 13 mstari wa 17. Waibrania 13 mstari wa 17. Na ujue ninaongelea kuhusu the glory. Napenda glory. 13 verse 13 verse 17. The glory of God. The glory. Eh? Hata wakati umeitana celebration fulani.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu.
Hiyo hiyo tu imetosha.
Amen.
Hiyo imetosha. Na utakuta mpaka wale unaongoza wanakuheshimu kwa sababu the glory of God is upon you.
Amen.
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 The leader you have in the church, when they see the glory of God, wanasema kanisa letu leo lilikuwa na utukufu, na hii utukufu hailetwi na watu wengine, linaletwa na intercessor.
Amen.
Kwa sababu kama kuna watu ambao saa zingine huwa wanatengwa ni intercessor, kwa sababu saa zingine wanaonekanaga hawasongi mbele, lakini hakuna huduma ya maana kama ya intercessor.
Amen.
Huduma ya maana kama ya intercessor. Na ndivyo huwa sitambui sana kuitwa apostle, natambua sana kuitwa intercessor, kwa sababu hiyo ndio huduma iko ndani yangu ya intercessory, na ndio imefanya miaka yote nitembee.
Amen. Amen.
Hata mtu akikuja kuniambia nisiombe, huwa ninamwambia mi najua vile maombi inafanya kazi,
Amen.
kwa sababu hata ukienda mikesha unakuta ya kwamba useme ni ya maombi, watu wanakuja wachache, kwa sababu sio wengi wanatambua intercessory, lakini intercessory unaweza omba ukae miaka mingi ta kanyamũ karĩa getagwo kagogo.
Amen.
Ndũgakũra mĩaka yothe gũtũra ũguo ndũgakũra.
Amen.
Kwa sababu intercessor hazeeki. Na vile unavyoniona leo ndivyo utaniona miaka inayokuja.
Amen.
Kwa sababu intercessor hazeeki.
Amen.
Five. Intercessor hazeeki.
Amen.
Na the glory of God inashine kwake every day, every time. Hawezi fifia. Oh my God, kwa sababu ya the glory of God ambayo ametuvalisha. Na kwa hivyo ninataka kwa dakika 2 tuombe the glory of God. Utukufu wa Mungu unatosha, utukufu wa Mungu unatosha. Nataka tusimame kwa dakika 10 tuambie Bwana, I need the glory of God. Ninahitaji utukufu mahali popote niendapo, nisiende peke yangu, niende na utukufu mahali popote nisimamapo, nisisimame peke yangu, nisimame na utukufu, na utukufu, na utukufu. Kuongea kwangu, utukufu wako uonekane kwa uso wangu, kwa maisha yangu. I need your glory, I need your glory kwa madhabahu ambayo ninahudumu, utukufu wako uonekane kwa madhabahu hayo, kwa madhabahu hayo, kwa madhabahu hayo inapatikana. The glory of God inapatikana kupitia uombezi, na ndivyo ninaomba the glory, the glory ikashine, ikashine ndani ya maisha yangu. Ombea the glory of God ndani ya washirika, ndani ya leader ambao uko nao kanisani. The glory of God, of God, of God, of God. I need the glory of God kwa madakika, kwa masaa, kwa miaka, kwa miezi. I need the glory of God. Ninapokuabudu, we need the glory. Ninapokusifu, I need the glory. Ninapo, oh my God, nakata baganda, nekara baganda, makata baboria, neketa baboria. Roho wa Bwana, Mungu wa usukani, unitawale, uniongoze. Naomba the glory of God. Watoto wangu wakiangalia maisha yangu hawawezi sema ya kwamba nimepungukiwa, wanasema na baba ako na glory, na baba ako na glory. Sio watoto wa kiroho, bali watoto ambao nitazaa, tumezaa, wakituangalia wanaona the glory. Mtu ambaye ana glory ya Mungu hufuatwa na watoto wake, hufuatwa na watoto wake. Watoto wake hawasukumilii kwenda kwa ibada, kwenda kwa maombi, wanaona the glory of God. Rakata babu, reketa babu, rakata babu, hakuna kama wewe kwa dakika hii na wakati huu. Asante kwa glory, glory, glory. Watu wa mji ambao nahubiri wale kabla waone utukufu wako, wazee waone utukufu wako, wamama waone utukufu wako. Bwana, naomba kwa jina la Yesu, wazee na vijana na wasichana waone utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, naomba hata kuamini. Amen. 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 Apostle Muturi, Apostle Muturi, karibu. Akimaliza afuatwe na Pastor Margaret, afuatwe na Pastor Margaret. Akimaliza afuatwe na Apostle Wabiro. Tumalize hiyo chapter.
Bisatara bagara baga, setele bigidi bigidi bigidi. Mashotoko bubuzikata satara bagara baga.
We bless you, King. Let your glory be revealed, Lord God Almighty, in our lives, in the precious name of Jesus Christ.
Shanta
Jehovah God, we bless you. Jehovah God, we bless you. We give you praise. We magnify your holy name. You are worthy. Take all the glory. Mighty God, we worship you. Mighty God, we glorify your holy name. Thank you, Jesus. We worship you. We glorify your holy name. You are worthy. Take all the glory, adoration, and worship. In Jesus' precious name we have prayed. In Jesus' mighty name we have prayed. Let's give a clap offering to Jesus. More for Jesus. More for Jesus. In Jesus' precious name. We may kindly have our seats in the presence of the Lord. That's a powerful prayer point of the glory of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The glory of God can only come to a people who are dedicated to a life of consistent prayer. A life of consistent prayer. Are we together? Hallelujah. The glory of God can only be revealed in a people that are dedicated to a consistent life of prayer. Consistent life of prayer. We journey in prayer into the realms of untold glory. Bwana Yesu asifiwe. We journey in prayer into the realms of untold glory, yaani utukufu ambao hauwezi eleweka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Elijah journeyed in prayer to a realm of untold glory to an extent he could command fire from heaven. And it just come.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. May God help us to enter into that realm in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want us to make some prayer, two prayers that are connected to that, that God is going to give us strength to bring forth His purposes on the face of the earth. I have been thinking about the church. I've been inquisitive, yani inquiring about the church, because it seems the Bible says that hii kanisa ya siku hizi is supposed to be more powerful and glorious than the one of the apostles. But it is contrary. Hello?
Amen.
You see people pray in the church for a sick person. The sick does not get healed and continues and die. That is disturbing. It is disturbing. And in those days, the shadow of Peter was healing the sick.
Amen.
Kivuli cha Petero kilikuwa kinaponya nini? Wagonjwa. What about our times? You need to lay hand, legs, and all kind of things. And nothing is happening. So we need to journey in prayer into the realms of untold glory. Hallelujah. Yesu mwenyewe, he journeyed to that level in the mountain of the transfiguration. Hallelujah. Mpaka akabadilika. May God help us in Jesus' mighty name. So I want us to pray about believing God for strength to bring forth his purposes on the face of the earth in the name of Jesus Christ. Let's go to the book of Proverbs 24 verse 10. And I want to take this opportunity to thank the leadership for this opportunity. And also I thank God. The book of Proverbs chapter number 10, chapter number 24 verse 10. Proverbs 24 and verse number 10. Proverbs 24 and verse number 10. If you're there, say amen. Proverbs 24, verse number 10. If you're there, say amen.
Amen.
The Bible says, if you faint in the day of adversity, Your strength is small. If you faint in the day of adversity, your strength is small. We are believing God for strength to bring forth his purposes on the face of the earth. Nguvu za kuzalisha, za kuleta makusudio ya Mungu ambayo yako katika moyo wake idhihirike katika ulimwengu wetu ama katika kanisa, katika taifa, katika jina la Yesu Kristo. Let's go to the book of Isaiah 37. Isaiah 37. Isaiah 37, verse number 1 going downwards. Isaiah 37. Isaiah 37, verse number 1, the Bible says, "And so it was when King Hezekiah heard it, that he tore his clothes, covered himself with sackcloth, and went into the house of the Lord. Then he sent Eliakim, who was over the household, Shebna the scribe, and the elders of the priests, covered with sackcloth, to Isaiah the prophet, the son of Amos. And they say to him, 'Thus says Hezekiah, this day is a day of trouble and rebuke and blasphemy, for the children have come to be birthed, but there is no strength to bring them forth. For the children has come to be birthed, but there is no strength to bring them forth.'" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God. I want to say this, that you can carry a pregnant, or you can carry pregnant and not hold to the end, not hold the baby to the end. It requires the strength to push the baby. Hallelujah. It requires the strength to give birth. It happened one day when my wife was giving birth to our son Alpha, that it happened I was there. Na kulikuwa na chumba mingi huko. Mama mmoja ambaye ni sio mzee, I had doctors wanamwambia, si ukae vizuri na utaua mtoto, siwache kushikanisha miguu na utaua mtoto. Can you imagine? Hakuwa anasikia. Hello?
Hello.
Mwishowe nilisikia kwamba huyo mtoto alikufa. Is that serious? You can have a vision, a great vision of God, but you fail to have the strength to push to its establishment. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to pray that God may give us strength so that we can push his purposes, his vision that he has entrusted each one of us. We need strength to push forward the purposes of God and establish the will of God over our lives, our families, our nations, our nation and to the nations. Praise the name of the living God. We need strength to overcome the forces of darkness. Break forth, fly like eagles, run and not faint. Bwana Yesu asifiwe. May God help us in the name of Jesus Christ. Because the Bible says the decisions are on the hands of the watchers. Watchers are intercessors. The decision of the nation, the decision of your family, the decision of any institution, even KPM, that is a Kingdom Prayer Movement, is on the hands of the watchers, intercessors. The decision is on the hands of the watchers in the book of Daniel. Bwana Yesu asifiwe. So we carry the decision of our nation. We carry the decision of our churches. So I would like us to pray that God may give us strength so that whatever purpose God wants to be birthed over our nation, in our churches, we can be able to be used as vessels to bring them forth in the precious name of Jesus Christ. We are going to say, God, Father, Grant us strength to bring forth and establish the visions you have already given us in the name of Jesus Christ. Tupatie nguvu ili tuweze kuthibitisha maono ambayo umetupatia tayari katika makanisa yetu katika jina la Yesu Kristo. Grant us, O Lord, the strength to overcome and deliver your agenda. Ile nguvu ya kuovercome the forces and powers of darkness and be able to deliver the agenda of God in the name of Jesus Christ. Grant us the finishing power. Grant us, Lord God Almighty, baptize us with the finishing power. Be release power and grace upon us individually and as a corporate body in the name of Jesus Christ, that we may be able to bring forth the purpose of God on the face of the earth in the name of Jesus Christ. We bind every spirit standing to hinder, to interfere, and to block our breakthroughs in our institutions, in our families, in KPM, in the name of Jesus Christ. Strengthen us by your power and by the spirit of your might, that we may be able to bring forth the purpose of God by the power and the might of the Holy Spirit. Strengthen us, Father, in the name of Jesus Christ. Shall we jump on our feet and go before God and pray that prayer in the name of Jesus Christ? Ya kwamba Mungu atupatie nguvu, atutilie nguvu ili tuweze kuzalisha, tuweze kuleta makusudio, kuthibitisha makusudio yake katika ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. We are called to legislate in the spirit the purpose of God, the will of God as pertains a nation, as pertains families, as pertains institutions, in the name of Jesus Christ. We are the legislatures that we are supposed to legislate in the spirit. We are the determining factor to our nation, to the direction of our nation, in the name of Jesus Christ. Go ahead and pray the prayer in the precious name of Jesus Christ. Heavenly Father, in the precious name of Jesus Christ, the King of Kings, the Lord of Lords, the fear of Jacob, and the strength of Israel. Lord God Almighty, we bless you, we honor you. We ascribe glory, power, dominion, majesty, sovereignty to you alone, Jehovah. We declare that you reign forever by your mighty power. You reign from everlasting to everlasting. You reign from generation to generations. You reign in the affairs of the earth of the sea. Lord God Almighty, we are calling upon you, our God, for strength, mighty God, to bring forth the purposes of God on the face of the earth. In the name of Jesus Christ, Lord God Almighty, Lord God Almighty, may you grant us the strength to bring forth and establish the visions that you have already given us. Lord God Almighty, in the name of Jesus Christ, everlasting Father, endow us with power from on high, Jehovah, Lord God Almighty, to boost the purposes, to boost the will, to boost, mighty God, the agenda of God to our nation, mighty God, and to the nations of the world, Lord God Almighty, even to our families, to our institutions, in the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, release, grant us, oh God, the strength to overcome and deliver your agenda in the name of Jesus Christ. Grant us the finishing power. Endow us with finishing power in the name of Jesus Christ. Release the power and the grace, mighty God, upon us individually and corporatively in the name of Jesus Christ, that we are going to combat the enemy in battle, delivering the agenda of God on the face of the earth to our nation in the name of Jesus Christ. You say in your word that the decisions are on the hands of the watchers. Lord God Almighty, we carry the decision of our families, of our destinies, of our nations. Lord God Almighty, may you help us, mighty God, as KPM, Lord God Almighty, to exercise the power and authority, Lord God Almighty, that you have vested in us in the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, strengthen and establish our inner man by the power and the might of the Holy Spirit, that the life of Christ may be made manifested in our lives, Jehovah. Refocus our understanding of your ways and your purposes. Renew our strength. May you pour fresh anointing upon our lives That we may be able to walk in the freshness of life in the name of Jesus Christ. We bind every evil spirit, mighty God, standing to hinder, to interfere with our breakthroughs. Lord God Almighty, in the name of Jesus Christ, Lord God Almighty, Meshateka, Mashatara Bagadaba, Liblo Shitakaya Sata, Mashatara Bagadabaga, Lina Mashoto Kopozikata, Shandala Mahasete, Likopaya Setakaya Sata, Libaya Sotaka Sakatara Bagadaba, Malibla Shataria, Likopaya Setekebe, Laketabaya Satara Bagadaba. We paralyze all the forces and powers of wickedness, of darkness, mighty God, trying to hinder the power and the glory of God in our lives in the name of Jesus Christ. May you strengthen us, Jehovah God, by the power and the might of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. Lord God Almighty, Meshato Kabaya Satarabaga, Meshetekeberia Satarabagaraba. We worship you, we magnify your holy name, your holy. May you strengthen us, Jehovah God, in the name of Jesus Christ. Release your strength, release your power, mighty God, upon us. Mighty God, we bless you. We magnify you. Take all the glory, take all the adoration, take all the worship. Blessed and blessed be your glorious name forever. In Jesus' precious name we have prayed. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesus' mighty name we have prayed.
Makashekete
Elabashatarabaga. In Jesus' mighty name we have prayed. Let's give a clap offering to Jesus.
Yes, Lord.
Let's give a clap offering to Jesus. More for Jesus. In Jesus' precious name, we may have a seat in the presence of the Lord as we take our last prayer.
Amen.
And we are going to ask God to raise men and women after his own heart in our ministries. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God.
Amen.
In our churches, we need men and women dedicated to the work of God that are after the heart of God in the name of Jesus Christ. That the work of God may become easier in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. We need fireblood men and women, zealous men and women, passionate men and women, men and women that are loyal, that are submissive in the name of Jesus Christ. Let's go to the book of Acts 13, verse number 22. Acts 13, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Tutaomba Mungu atupatie watu katika makanisa yetu ambao wako na moyo after God's heart kama Daudi. God was able to testify about David. "I have found a man after my own heart who will fulfill all my will." Hallelujah. Watu kama hao tunawahitaji katika makanisa yetu ili wakasimame na sisi tunapoendelea katika Injili katika jina la Yesu Kristo. Acts 13 verse number 22. If you are there, say amen.
Amen.
The Bible says, "And when he had removed him, that is Saul, he raised up for them David as king, to whom also he gave a testimony and said, I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, who will do all my will." Hallelujah.
Amen.
We need such people that as a pastor you can give a testimony of your leaders. Hallelujah. They are after God's heart. They are after the pursuit of the vision that God has given you in the name of Jesus Christ. Let's go to the book of Haggai 1:14. The book of Haggai, chapter number 1 and verse number 14. We combine the two as we draw our strength there in the precious name of Jesus Christ. Haggai 1, verse number 14. The book of Haggai, chapter number 1 and verse number 14. The Bible says, if you're there, say amen.
Amen.
The Bible says, "So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, the son of Jehozadak, the high priest, and the spirit of all The remnant of the people, that they came and worked in the house of the Lord, the Lord of hosts, their God. Bwana Yesu asifiwe. It will take God to stir the heart of men and women to come and work under the vision that God has given you. Bwana Yesu asifiwe. Itachukua Mungu mwenyewe achochee mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Achochee mioyo ya watu ili wakuje wafanye kazi katika maono ambayo Mungu amekupatia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So we are going to tell God, Father, raise men and women dedicated to the work that you have given us in the name of Jesus Christ. Tupatie wanaume na wanawake ambao wametilia mkazo maanani, haleluya, kazi na maono ambayo umetupatia kama watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Raise men and women after your heart in our ministries in the name of Jesus Christ. Inua wanaume na wanawake ambao wako na moyo wa kudedicate to the work that God has given us. Praise the name of the living God. May you stir the heart of men and women and release the spirit of stewardship, the spirit of stewardship in their lives and in the ministry in the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, we destroy every spirit of lukewarmness and carnality in our ministries in the name of Jesus Christ. We pray for the first love in the church in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Shall we rise up on our feet and pray that prayer fervently from the base of our heart in the name of Jesus Christ? Ya kwamba Mungu achochee watu, achochee watu ambao watafanya kazi katika maono ambayo ametupatia kama watumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Lord God Almighty, Beshakataraga, Besheketekebiriasata, Bashotokorobosokoti, Beshaterabayasakataraga. Lord God Almighty, Father Lord Almighty, raise men and women, Lord God Almighty, dedicated, mighty God, to the vision that you have already given in our lives, in the mighty name of Jesus Christ.
The spirit of awakening, Holy Mahata,
Lord God Almighty, raise men and women dedicated, Lord God Almighty, to the assignment that you have given us in the mighty name of Jesus Christ. Raise men and women, Lord God Almighty, release a heavy burden into the heart of men and women. Lord God Almighty, in the name of Jesus Christ, release the spirit of stewardship. Lord God Almighty, in the mighty name of Jesus Christ. Lord God Almighty, raise men and women dedicated, mighty God, to the ministry that you have given us in the mighty name of Jesus Christ. Raise them in the great numbers, abiding multitude upon multitude. Lord God Almighty, in the mighty name of Jesus Christ. Lord Almighty, raise them, Jehovah God, in the name of Jesus Christ.
Kusina.
Raise men and women dedicated, mighty God, to kingdom service in the name of Jesus Christ. Lord Almighty, mighty everlasting Father, may you raise men and women dedicated, mighty God, to kingdom service in the mighty name of Jesus Christ. Fire blood, men and women, zealous men and women, passionate men and women. Lord Almighty, everlasting Father, we release a heavy burden upon the heart of men and women that you have entrusted us. Lord Almighty, in the name of Jesus Christ, may you stir the heart of men and women and release the spirit of stewardship, mighty God, in them, mighty God, for kingdom service, in the name of Jesus Christ. Bring them in the great numbers, abiding multitude upon multitude, and submit them to us, mighty God, by your Spirit, in the name of Jesus Christ. Let the wind blow across our territories to gather men and women, young and old, far and near, Lord Almighty, to Churches in the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, we destroy the spirit of lukewarmness and carnality, mighty God, in the church, in the name of Jesus Christ, as we declare the spirit of zeal and passion for kingdom service, Lord God Almighty, in the precious name of Jesus Christ. Everlasting Father, we bless you, we honor you, mighty King, we glorify your holy name, your worthy. Raise them, mighty God, men and women dedicated to kingdom service in our ministries. Jehovah God, in the name of Jesus Christ, Lord, we bless you, we magnify you. Take all the glory, take all the adoration, take all the worship. Blessed and blessed and blessed be your glorious name forever. In Jesus' precious name we have prayed. In Jesus' precious name we have prayed. In Jesus' mighty name we have prayed. As you are praying, so shall it be, and so it is in Jesus' precious name. Let's give a clap offering to Jesus. More for Jesus in Jesus' precious name.
Amen, amen. In the name of Jesus, tukaweze kukaa chini tu tukiendelea katika maombi na maombezi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu wetu yuko hapa na nashukuru sana kwa sababu ya vile tunaendelea katika maombi na maombezi katika siku ya leo, Mwathani arogocwo, kwa sababu vile tunaendelea, hakika Mungu yuko pamoja nasi, na nashukuru sana kwa sababu ataendelea kutendea mambo makuu na mema katika maisha yetu kama watumishi wa Bwana. Na tunapoendelea, nashukuru sana kwa sababu ya Apostle Njoroge, Apostle Muturi. Mungu awabariki na watendee mema, kwa sababu hiyo tu ndio nilikuwa nasikia ndani yangu ya ataendelea kucontinue na hiyo katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu without prayer we can't make it. Mwathani arogocwo, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya maombi, na kwa sababu tuko hapa ili tuombe Bwana ili akaweze kutusaidia na ili tukaweze kuwa na nguvu ndani ya mioyo yetu in the mighty name of Jesus. Tunasoma katika kitabu cha First Samuel, tuingie katika kitabu cha First Samuel. Na nashukuru sana kwa sababu katika maombi, maombi huzalisha. Tukiendelea kufunua hiyo kitabu, na nakumbuka mtu mmoja katika Biblia, ndio tumeambiwa alikuwa anaitwa Elijah. Elijah wakati tu alikuwa anaomba Bwana katika kitabu cha First Kings, alikuwa anaomba Bwana, kuna kitu alikuwa anataka kuomba. Wakati alikuwa anataka mvua inyeshe, Mwathani arogocwo. Wakati mvua aliangalia akaona kumekaa muda mrefu sana bila mvua, na Elijah akachukua majukumu ya kuomba. Na wakati tu alikuwa anaendelea kuomba, alikuwa anatuma mtumishi wake aende nje akaangalie kama bado kuna kitu inaonyesha. Mwathani arogocwo. Elijah alichukua majukumu na akaweka kichwa chake katikati ya miguu, na hakika Elijah akaendelea kuomba, anapotuomba anatuma mtumishi wake mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Mtumishi wake akakuja akamwambia, nimeona kitu kama mkono. Mwathani arogocwo. Akampelekea majibu akasema, nimeona kitu inataka kukuja kama mkono. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wapendwa, tuzalishe kitu katika maombi. Watumishi wa Bwana, tuzalishe mambo katika huduma zetu, tukawa na ile kuzalisha mambo. Elijah hakutoka mahala pale kama mvua haijanyesha. Mwathani arogocwo. Hakukuwa na dalili, lakini Elijah aliomba, aliomba mpaka mvua ikanyesha. Kwa hivyo wapendwa, tuko na nguvu na uwezo wa kuzalisha makusudio ya Bwana in the mighty name of Jesus. Tuangalie katika kitabu cha that Samuel, first Samueli, na mara yangu nataka kuongea juu ya presence of the Lord. Tumeambiwa juu ya glory of God. Mwathani arogocwo. Wacha niwaonyeshe kwa nini utukufu wa Bwana unaondoka kwetu. Tuangalie in the book of First Samuel kwa haraka sana juu ya masaa yetu. First Samuel 4 verse 10. Wacha tuangalie hapo 11. Juu sitaki kusoma sana na najua sisi ni watumishi wa Bwana, najua tumesoma haya maandiko. Ni wakati wana wa Israeli walikuwa katika vita.
Na wapo walikuwa na vile walikuwa katika vita, kuna walikuwa wanapigana na Wafilisti, Mwathani arogocwo. Lakini walipofika mahali wana wa Eli, naenda kwa haraka kwa sababu ya masaa, wana wa Eli wakauawa na sanduku la wacha tusome verse 11 hapo inasema, "The ark of God was captured and Eli's two sons, Hophni and Phinehas, wakauawa." Mwathani arogocwo. Na sasa ukiteremka hapo chini, wakati sasa sanduku la mother in law wa huyu kijana mmoja Phinehas aliposikia ya kwamba Eli na Phinehas wameuawa, no, nani, Eli na watoto wake wawili wameuawa. Huyu mother in law alikuwa ni mjamzito, Mwathani arogocwo. Na wakati alisikia hivyo, akasikia huzuni ndani ya moyo wake, kwa sababu wakati waliuawa wakajua tayari sanduku la agano limeibiwa. Mwathani arogocwo. Wacha niwaambie wapendwa, ukitaka ku maintain the nguvu za Bwana ama uwepo wa Bwana, usikubali sanduku la agano litoke ndani yako. Sasa nataka asubuhi ya leo tuombe, tuambie Bwana, nikiteremka na hapo chini verse 19, kwa sababu tumesoma hapo, mimi naenda kwa haraka kwa sababu ni ujumbe mmesoma. Sasa hapa 13 nasema, "His daughter in law, the wife of Phinehas, was pregnant and near to time of delivery. When she had the news that the ark of God had been captured and that her father-in-law and her husband were dead, she went labor and gave birth, but was overcome by the labor pains." Mwathani arogocwo. Wakati tu this daughter in law aliposikia sanduku la agano limeibiwa, hakika uchungu tukamshika wakati ule. Sio kuhubiri na hubiri, wapendwa, nataka tuingie katika prayer point tukifanya nini ili tukaweze kujua wote glory ya Mungu ikitoka. Mwathani arogocwo. Sasa akafanya nini? Captured and that her father-in-law and her husband were dead. She went into labor and gave birth, but was overcome by her labor pains. Haya, verse 21 nasema, she named the boy Ichabod. Wakati tu alipata kuzaa ule mtoto alimuita Ichabod. Mwathani arogocwo. Kusema nini? The glory has departed from Israel because the capture of the ark of God. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ile vita ilifanya mpaka sanduku la agano likafanya nini? Likaibiwa. Mwathani arogocwo. Wapendwa, tuambie Bwana, tusikubali utukufu wa Bwana utuondokee. Mwathani arogocwo. Tusikubali uwepo the presence of God depart from us, kwa sababu the presence of God, tusimame tuambie Bwana hivyo, kwa sababu the presence of God when ikitoka ndani yetu, wapendwa, hatakuwa na nguvu za kuzalisha makusudio ya Bwana, hatakuwa na ile nguvu ya kuzalisha ambacho Bwana ametupatia. Kwa sababu gani? The ark of the covenant imeondoka ndani yetu. In the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Hakika Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu unaweza. Asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako kama watumishi wako, tukiomba Bwana kukutafuta zaidi katika jina Yesu Kristo. Bwana, tukiomba Mtakatifu wa majeshi kuingia ndani yako Bwana katika maombi na maombezi. Yaani Bwana, nguvu zako, uwepo wako Bwana usiondoke ndani yetu, mfalme wa majeshi, kwa sababu uwepo wako when ukidepart from us, oh God, tutakuwa ni kitu bure katika jina Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana ukiondoka ndani yetu Bwana, hatutakuwa na utukufu wako. In the mighty name of Jesus. This morning, Jehovah God, we pray, mighty Father, that the ark of the covenant of God, katika jina lako Bwana, ambazo Bwana ni nguvu zako zisiondoke ndani yetu. In the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wetu unayeweza. In Ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako. In the mighty name of Jesus. Hebu tuangalie ombi la pili nikimalizia katika kitabu cha Second Samuel. Uone ukitembea na uwepo wa Bwana, kwa sababu uwepo wa Bwana ni nguvu za Bwana, vile mambo itabadilika, vile mambo itakuwa mazuri. In the mighty name of Jesus. The book of Second Samuel verse 6. Second Samuel 6. Tuangalie hapo kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema he was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. 6 verse 10. Wacha tuanzie hapo 9. David was afraid of the Lord that the day he said, "How can the ark of the Lord ever come to me?" He was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Instead, he took it inside in the house of Obed-Edom, the Gittite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom, the Gittite, for 3 months, and the Lord blessed him and he and his entire household. Now, number verse 12, nikimalizia. Now King David was told, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God. See, so David went down and brought up the ark of hapo. Alienda hapo kwa sababu ya nini? Ya wivu. Mwathani arogocwo. Kwa sababu aliwachilia hii sanduku la agano likawa katika kwa Edom. Mwathani arogocwo. Na wakati lile sanduku lilienda huko katika ule mji wa Edom, wakabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakabarikiwa. Wapendwa, hebu tuachilie nguvu za Bwana, tuachilie uwepo wa Bwana ukaa pamoja nasi, kwa sababu uwepo wa Bwana hautakuacha hivyo bure. Mwathani arogocwo. Daudi aliona vile wamebarikiwa, mpaka sasa alikuwa anataka kwenda na akaenda kuchukua ile sanduku la agano kwa sababu ya wivu. Mwathani arogocwo. Wapendwa, ukisimama na Bwana, uwepo wa Bwana, ukikubali kutembea na nguvu za Bwana, hakika watu watakuwa wakiulizana, huyu ni mmoja tulikuwa tunajua, huyu ni mmoja tulikuwa na tuwasimame kwa miguu yetu, ambie Bwana, tunataka kutembea na wewe Bwana, tunataka kutembea katika uwepo wako, kwa sababu katika uwepo wako Bwana kuna kubarikiwa, kuna kupanuka. In the mighty name of Jesus, my God and my Father, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wetu unayeweza Bwana. Tunatamani Bwana kutembea na wewe, tunatamani Bwana kutembea na nguvu zako, tunatamani Bwana kutembea na uwepo wako, kwa sababu Bwana tukikubali kutembea na wewe, hakika Bwana, also we are not going to remain, Father, the way yes, in the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu mwema Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, tusaidie Bwana. We need more of you, Jesus. We need more of you, my Father, in the mighty name of Jesus. Kwa sababu Bwana, tukikubali kama watumishi wako kutembea Bwana na nguvu zako, kutembea Bwana katika uwepo wako, hatutabaki jinsi tulivyo. In the mighty name of Jesus, tutakuwa watu wa kubarikiwa, tutakuwa watu wa kuenea. In the mighty name of Jesus. Father, we need you, we need you, Lord. We need you more than ever. We need you, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu wetu unayeweza. In the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante.
Lord, we give you praise and glory. In Jesus' name, amen. So I want us to read in the book of katika kitabu cha Proverbs 6 and 31. My Bible says,
That when a thief is caught, he must pay sevenfold. Though it costs him all the wealth of his house, lazima alipe. Bwana asifiwe. Nataka tushike mwizi. Haleluya. Nataka tushike nini? Eh? Kwa sababu all of you are a child of God. You are children of God. Amen. And now you are men of God. You are anointed. So you are very rich. Amen. Ah, kuna mtu tu hapa. Mtoto wa Yesu. Eh? Lakini vile mko, Bwana asifiwe sana. Kweli mnakaa watoto wa Mungu. Unajua you can say mimi ni mtoto wa President Uhuru Kenyatta. Unakaa hivyo. Eh? Sasa kwa nini haukai hivyo? Umeibiwa ama hujaibiwa? Eh?
Umeibiwa.
Kwa sababu je, Mungu na wewe nani anaweza kuwa vile unaona na Mungu vile ameongea, nani anadanganya?
Ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Sasa mimi ninaona wangapi wamekuja na gari hapa? Ah, wangapi wamekuja na ndege? Yaani watoto wa Mungu hakutio no mweka ndege. That is, hiyo ni kitu kidogo sana kwa kingdom ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Ukiambia baba anataka kwenda kawaida, alete ndege haraka haraka, alafu servants wanaweka nini? Si ndio? Sasa that is not happening. Why? Because kuna vitu mmeibiwa.
Umeibiwa. Mm.
Eh?
Kuibiwa.
Sasa tunataka kushika nani?
Mwizi.
Tunataka kushika nani? Haleluya. Nataka kuonyesha njia ya kushika nini? Tunataka kukamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One, I want us kila meza ambayo iliibiwa. Maandiko inasema he prepares a nani anaandaa?
Bwana.
Haya, unaomba andae. Ah, atiriri. Leo watoto wangu wamekula, praise the Lord. Kulikuwa na mkate, kulikuwa na Blue Band. I think sure they eat well. Hallelujah. Ni wao waliandaa ama ni mimi?
Wewe.
Aya, maandiko inasema he prepares a.
Table.
Kwa hivyo kuna vitu tunaandaliwa. Amen. Kila mmoja kama ni mtoto wa Mungu, kuna vitu unaandaliwa.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa hiyo table ikiibiwa, you struggle like Lazarus. Amen.
Mm.
Mnamjua Lazaro?
Mm.
Aliibiwa ama hakuibiwa?
Aliibiwa.
Alikuwa anakaa kwa meza ama hakuwa anakaa kwa meza?
Hakuwa anakaa.
Hakuwa anakaa kwa meza, lakini ameokoka. Amen. Sasa alafu hiyo alikuwa yeye wakati wa kula anafanya anangojea nini?
Mabaki.
Eh? Mabaki ya ubwa. Ah, si ati anapewa kwa hajahesabiwa. Ni ubwa ime.
Imehesabiwa.
Sasa anangojea ubwa ikirushi na yeye anaku.
Kirushiwa.
Ni nani ako na maisha kama hayo hapa?
Mm.
Yaani unaona ya kwamba wewe unakula na umbwa.
Ah, kwa jina la
You are there, you are a man of God, lakini wewe uliaga na agui.
Ndio. Ah.
Hiyo ndio maisha yako imeibi.
Mm.
And that's why you came to kingdom.
Mm.
It is so that when we connect ourselves, we arrest the spirit.
Mm. Hallelujah.
Nimeambia Jenga, wakati mwingi nikiwa kingdom nilikuwa natumiwa na mtu 5000.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Lakini hiyo anga sijui iliibiwa namna gani.
Mm.
Lakini leo asubuhi nikaona nimerushiwa, wacha nionyeshe Pastor Kamau, Bwana asifiwe, kwa sababu mimi siongeagi uongo. Praise the Lord.
Mm.
Unajua kunaweza kuwa na roho ya nini?
Ya uongo.
Ya uongo, ya kutaka kutoshanisha watu, yaani watu wakuchukue kile ambao hauko. Amen. Si unaona? Si nimerushiwa ngapi mtu wa Mungu? Eh? Na usinifuate ati uanze kuniambia nimekununulia kitu. Praise the name of the Lord. Nataka kufuata mtu ako na kitu. Amen. Hallelujah. I called you ndukanũmĩrĩre. Praise the Lord. Tondũ nĩ ũkũthĩnia. Utakuwa kama hiyo roho ambayo nafukuza saa hii.
Mm.
Sasa nikaona
Rushwa.
wakati Simamiki amekuja ananiambia nimpe 300. Ah, nikauliza 300 ni kidogo sana. Lakini kuna mtu mwingine naye tulienda tukamchukua, nikaona ameibiwa. Anabagini, anabagini, anabagini.
Mm.
Kwa sababu ameibiwa.
Ameibiwa.
Na yeye ikikuja, praise the name of the Lord, atabagini. Kũbagini kũngĩ tũbaginaga nĩ ũndũ tũtirĩ.
Mm.
Tondũ tũrĩ aingĩ.
Mm.
Tũrenda kũthiĩ. Angĩkorwo ndũkoretwo na metha, ũmũthĩ no mũhaka ĩcoke.
Mm. Hallelujah.
Usiwahi hubiria washirika wakupee kitu.
Mm.
Mimi nimeshaimaliza kuhubiri, nikarushiwa na mtu 10,000.
Mm.
Tondũ metha ĩkĩ ĩkuo hena mũndũ gũkũ ũtarĩ na metha.
Ni
We nĩ ũramenya metha yaku nĩ ekire atĩa?
Hallelujah.
Mũthenya wa ũmũthĩ no Mũhaka ĩke atĩa?
Hallelujah.
Metha ĩco in Jesus Are you ready?
Name. Hallelujah.
Are you ready?
Amen.
Nĩ mũĩ nyoni cia rĩera-inĩ?
Mm.
Maandĩko maigaga atĩ mbegũ ciaikio, eh?
Mm.
Andũ a mbere kũrĩa mbegũ nĩ Jesu agĩte kũhanda na mbegũ icio agĩciikia.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Andũ mbere ciarĩirwo nĩ aũ?
Nĩ nyoni.
Akiuga nyoni icio nĩ kĩ?
Mm.
Nĩ Satan.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Mm.
Twenda kũnyita manyoni mothe marĩa marĩaga indo ci tũkĩrĩa tongu.
Mm.
Maandĩko maigaga baba no mũhaka atigĩre ciana igai. Ta rĩu ni me am a millionaire because of my father.
Amen. Amen.
Rĩu ona rehe ona taigĩte Jesu, my father ndaciarirwo Rwaka, praise the Lord.
Mm.
Koguo ndĩna mũgũnda rwa, koguo ndĩ millionaire
Amen.
itarutĩte wĩra tondũ ndiciarĩirwo mimi ni millionaire. Sasa wapendwa, praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu na yeye, Yesu na yeye, kuna mali zetu wapendwa.
Amen.
We are living so much poor today in the name of Jesus.
Msaidi.
Whatever that was stolen, we are going to recover it.
Hallelujah.
Na twĩ jeshi nene tũkĩreria rwĩtũ nĩ tũrarecover.
Father. Oh.
Rakakakakaka. In the name of Jesus, every part of the we arrest you today in the name of Jesus. Popote meza yangu iliibiwa, nimeikamata, nimeirudisha katika jina la Yesu. Wale waliiba meza leo kwa jina la Yesu, we declare restoration, we declare restoration. Oh, my table. Lega, lega, ba, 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 ba. Shatarabakata. My table, my table, my table. Return, return. Return, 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 return. My table, my table. God, send my table. Send my table. Send my table. Send my table. Send my table.
Oh, Jehovah God, my Father, my God.
Send my table. Send my table. Send my table. Send my table. Hey! Lazima meza irudi. Meza irudi. Meza irudi. Meza irudi. Ratatatatata. Shatarabaka. Leka baba. Shataraba. Meza. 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 Meza irudi. Meza irudi.
Irudi, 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 regeshwa, regeshwa mara saba, mara saba, mara saba.
Meza irudi. Meza irudi.
Mwizi akikamatwa anaregesha mara saba kile uliiba, kile uliiba. Wewe adui, wewe adui, wewe mwizi, regesha, regesha mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Zimeandikwa, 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 na kama imeandikwa, uko na spirit, hiyo spirit na
Miscarriage inakuja, badala ya kusherehekea tunakuwa kulia.
Oh, my Father, my God.
Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina in the name of Jesus Christ. Chochote ambacho huwa kinapandwa katika anga yetu kuleta disappointment, disappointment in the ministry, disappointment in our work, every form of disappointment is destroyed today in the name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Is destroyed in the name of the Lord. Maneno yoyote ambayo yalinenwa ya kwamba jenga hauwezi faulu, maneno ambayo yalinenwa kinyume na maisha yangu inavunjika leo, inavunjika.
Maneno maovu. Yes. Yes. Amen. Maneno. Hey, huyo Hiyo matani. Huyo matani.
Maneno ya wachawi, wachawi wa kijiji.
Yes. Yes. Yes.
Break.
Hey.
Hallelujah.
Leo tunapokea mafuta wapendwa.
Yes.
Do you know why? One day nikianza kanisa, my father, baba yangu alikufa, brother yake akaona mtu anatoka kwa kanisa, kanisa ilikuwa ndogo, akamwambia umako, nilikuwa kwa kanisa ya Wabiru, ni kanisa umekosa ya kwenda, unaenda kufuata huyu mtoto. Akakuja, alikuwa anataka kuniambia, alafu huyu ni baba yako eh, wacha nisikwambie. Nikamsihi sana, nikamwambia huyu jera, unajua hawatakai kuongea nyinyi tu ndio mnaongeaga, hawa upande mwingine hawatoangi siri, ni gumu. Akaniambia baba yako ameniambia hivi na hivi. Nikamwambia ni sawa, thank you. Nikaenda kwa baba nikamuuliza, unajua my father anaitwa Kamau. Ndwamenyaga weko nĩtwamũthikire ndĩrenda gwaku indo igĩrĩ ũtigane na kanitha kana ũmũbuate nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũhoya gũkũ thĩ. Either ũtigane kanitha kana ũmũbuate tũgũthike tũgũthika angĩkorwo Ngai nĩetĩtĩte nilikuwa appointed angĩkorwo Ngai nĩetĩtĩte wage gũtigana kanitha ma no kũgũthika no tũgũgũthika. Sema Bwana asifiwe.
Amen.
Violence in the spirit.
Sega sega.
Saa hizi ningekuwa na kanisa, ningekuwa nakuja kwako na najua ni ngumu sana.
Sega da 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 da.
Mimi mtu kama mimi nitapewa nani nani?
Raka kaone kikwenda gwako.
Nitapewa wapi nihubiri? Ngweyoko ĩyo kanitha yaku rĩ ũngĩheo no ũhunjie. Ũkiuma kanitha yaku no ũngĩkũhe ũhunjie. Niĩ wamenya na hunjia mũpasta kanitha kanitha wa mirui. We ũrenda kũndunya kanitha. Andũ othe maraiga amen. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire gakwa ũguo ndiendaga ũkarekia. You fight for your blessing.
Amen.
Tumalizie na Jeremiah.
Oh, hallelujah.
Nini? Jeremiah 2. Hiyo ndio kumalizia. Upiga oh Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre ngoma ci confront. Tagũrũkaga ndagĩka 5. Ũgetua mwenda wa simu. Unajifanya mwenda Wale kana matigwĩkaga atĩ wale marigĩka we no menya ũcio na ndacikaga wega.
Wazimu.
Jeremiah 2 ĩraiga atĩa?
Jeremiah 2 kuanzia verse
Verse 1. Waikara thĩ. Nani ako na Jeremiah? Eh? Soma, soma.
Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, "Thiĩ ũkaanĩrĩre na mũgambo mũnene, ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu, uuge atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku, nĩndĩririkanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, o na tũkoimanĩria ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, o na kũu bũrũri-inĩ ũrĩa ũtahandagwo irio.
Eh, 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 eh. Yes. Eh, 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 eh.
Matukũ macio-rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova ta ũrĩa we maciaro ma mbere ma indo iria aagethire.
Yes. Eh. Yes.
Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũrĩa-rĩ, nĩatuirwo wa kũherithio ũũru ũngĩmũkora, ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
Eh. Eh. Yes. Yes. Amen.
Rĩu ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, o na inyuĩ andũ a mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli.
Eh. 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 Eh.
Jehova ekũmũũria ũũ: Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu, atĩ nĩkĩo maandirikire, makĩndaihĩrĩria, makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ, magĩtuĩka andũ matarĩ kĩene?
Eh. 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 Mhm.
O matiũragia ũũ, Kaĩ Jehova ũrĩa wagĩtũkũũrire bũrũri wa Misiri akĩrĩ ha?
Eh. Eh.
O we ũrĩa watũtongoririe werũ-inĩ, o na Agĩtũgeria rũng'ũrũ-inĩ kũndũ kwĩ ihurũrũka, o bũrũri ũgĩaga mbura, o na wĩ nduma ya gĩkuũ, o bũrũri ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũtuĩkanagia kana ũgatũũrwo nĩ andũ.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Amen. You know, Jehova araiga mwanyendete mũno. Wokĩraga ũkahoya. Wokĩraga ũgathathaiya. Wokĩraga tene. Ulikuwa unaamka mapema unaomba, una fast. Sasa anauliza, nilikufanya nini? You know God is humble. Ta rĩu rĩ, Kamau haha rĩ, no ũmũthĩ chairman tondũ nĩ vice, no ũrarũgamĩrĩra gĩtĩ. Ta maka Kamau okĩte agatũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩkĩ ndamwĩkire? Nĩ kaũndũ karĩkũ mwonire koru nani? Njĩrai tu rekebicei nĩguo tũhote gũtwarana. Is he not humbling himself?
Yes.
No, but so God is also humble.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa waga hĩndĩ ona ndũrĩ na kĩo kĩu kĩrĩa warĩ nakĩo, nĩ akũragia nĩ ha tũtathire wega. Praise the Lord. And I want us to pray and tell God, God, today we are returning to the first love.
Yes.
O ũrĩa twakwendete kĩambĩrĩria. Wohere andũ arĩa manakuhĩtĩria. Forgive them. Washirika wale walikudisappoint, wasamehe. Tunataka kuanza chapter mpya ya kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yaani imagine. Juma mingi Jesu oragirwo nĩkĩ? Nĩ mehia, nĩekĩte mehia?
Acha.
Oragirwo nĩ mehia marĩkũ?
Mighty.
Mahia maku nĩ ma? Nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũkua kĩ? Ona gũkua mehia ma andũ nĩ moragaga mũndũ. No korwo we ndũrĩ na mehia, no kĩrĩa kĩrakũnyarira nĩ gũkua mehia ma tondũ warora kama ũgũkora he handũ kamwe kanyitirwo kanyũmba-inĩ ka nduma. Wĩ ũtũraga ũguo ugakoma ngoma uma in my life.
Wewe toka, wewe shetani, wewe toka
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ambia pepo itoke kwa jina la Yesu.
toka kwa maisha yangu.
Ah, dear like we don't live with angels.
Amen. Amen.
So in the name of Jesus,
Amen.
Yes.
turenda gucokerera love ya mbere.
Jehovah God.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Ah, salimia mwenzako. Mwambie ninakupenda. Jenga nimekupenda. Oh, Yohana.
Nakupenda Apostle.
Nakupenda. Nataka nikuone mahali wale magoka. Salimia watu wawili, especially wale ambao mũndũ ũyũ mũtitwaranaga mũno, mũcarie tu mũgeithie mwĩre mimi nimesahau ile ulinifanyia. Unajua kwanza ulinifanyia vibaya sana. Wewe kwanza ulinifanyia vibaya sana. Nimekusamea, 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 nimekusamea. Just tell somebody, niĩ, niko ya wanajambia, niĩ ndakwĩra, niĩ niko ya wanajambia William we. Ndeto cia kamwe niĩ ndakwĩra. Ah, ndũrata. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu mumefanya hivyo, nataka tu msimame. Usifanye hivyo. Sasa utasikia prayer point. Maandiko inasema iko sawa Juma mingi? Ya, sikilizeni. Namalizia na hii prayer point. Maandiko inasema listen to me O Jerusalem. Haya, Jerusalem ni wapi? Nani anaweza kuelezea Jerusalem? Wasomi. Jerusalem ni kĩ? Jerusalem, Jerusalem. Jerusalem. Jerusalem unajua ni wapi?
Kanisa.
Is the city of the Lord. The presence of God. Where God lives. Amen. Jerusalem ni pahali kuna communication ya Mungu. Ni pahali kuna kila kitu, hata Yesu alizaliwa huko. Praise the Lord. Ni mũciĩ ũrĩa Ngai aroraga na maitho make. Amen. Sasa Jerusalemu katika mwili iko wapi? Spirit. Sina, okay. Okay, mtaendelea tukitoka hapa mtaendelea. Haya, na ununulie mtu chai, amen. Ununulie mtu chai mahali. Praise the Lord. Haya, sikilizeni wapendwa. Thank you, thank you, thank you. Haya, Jerusalemu katika mwili iko wapi? Unajua Jerusalemu mpaka Bwana Iombewe. Anasema ameweka watchman wa kuiombea. Yerusalemu iko wapi katika mwili? The vessel iko wapi? Guza. Guza, praise the Lord. Wewe ni roho, kila mtu aguze guze. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie. Unaona, Bwana asifiwe. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩteaga andũ nĩ roho. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mũtigagĩbuatage mũno. Jerusalemu, praise the Lord. Iko kwa kichwa. Macho, masikio, in the yeah, communication. I want us to pray in the name of Jesus that the power of God is going to come upon our head in the name of Jesus Christ, upon Jerusalem. Kama huko unasikia sauti ya Bwana, leo unaenda kusikia. Kama kuna communication iliweza kuvunjika katika Jerusalemu ya maisha yako, atĩ Ngai ndakwaragĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩegũkwarĩria. Pray for your head, pray for your Jerusalem. Pray. Shararararara. Ye karababa. Ye karababa. I pray for Jerusalem. I pray for Jerusalem. I pray for Jerusalem. My ears, let me hear from God. Let me hear from the Father. Let my communication be restored in the name of Jesus. Shanda ba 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 ba. Ye karaba ba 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 ba. Ye tarabakanda ba. Shakaraba ye taribakanda. In the name of Jesus. So Jerusalem is restored, amen. There shall be communication. You shall begin to see vision. You shall begin to think as God. Now, my last prayer point is, do you know in the Garden of Eden kulikuwa na nini na nini? Miti iko na matunda, mito iko na dhahabu zinatembea huko, kulikuwa na kila kitu. Praise the name of the Lord. That is the Garden of Eden. So in your body, the vessel that God created you, where is the Garden of Eden? Nionyeshe uamuke ili nikwambie. Anza na wewe. Haya, huyu ni roho na wewe na wewe. Praise the name of the Lord. Nyote mmeambiwa. Now the garden of the Lord, the garden of the Eden is in your hand. God gives you ability in your hand to provide for everything that you need. Kama unataka gari, hii mikono. Praise the name of the Lord. Kuna pahali ingine wewe mwenyewe utatumia mikono upige watu ngeta uchukue kitu yako kwa sababu ni mwizi alichukua. Si, hey, karaba ita. Kuna ingine utafanya job, utapewa abilities in your hand to bring forth resources. I want you to pray for your hand today in the name of Jesus Christ. Kuna mtu aliombea mtu akapona, akapewa gari, akapewa gari. Mikono yako inastahili ifanye mambo makubwa, ikuletee, ikuletee. Hey! Oh God, bless my hands, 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 bless my hands. Let my hand provide. Is an agreement of Eden. Let my hand provide.
Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Kuanzia siku ya leo sitakopa mikono yangu ikamĩarĩra andũ othe kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Lord my Father, you give me an ability to make millions in the name of Jesus Christ.
Jesus' name.
Kuanzia siku ya leo, kama kwa mikono yako umekuwa ukitengeneza 10,000, kuanzia leo uanze kutengeneza 50,000.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Unajua apostle ni kusema namna gani? Ni kusema namna gani? Asa aggressive, eh? Power, eh? Atumia hiyo jina ingine. Ni God. Power ya kuhijack. Bwana asifiwe sana. Na nataka tusimame. Gũtirĩ mũndũ ũgagwĩkĩra ũũ, nĩ ndĩragwĩkĩra mũndũ wa Ngai. Ndũrũgamai. Ndĩrenda gũgũcenjeria indo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa moko maku. Tondũ moko maku rĩngĩ mandĩkĩtwo we ndũngĩkinyia 10,000. Ona ũngĩreherwo ngari na karori mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakorwo tu na 10,000 kana 5.
God the Father, my
Ona cingĩingĩra thimũ-inĩ nĩ ũndũ nĩ limitation in the spirit.
Lord the Father, God, break every limitation.
Sasa we want to break limitation. Father, in Jesus' name, we speak to our heads. We are unity as one spirit, as the kingdom prayer movement. We declare Christ.
Jesus' name.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, you are worthy, Jesus. You are worthy, Lord. You are